Siku moja baada ya mkutano wa halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi kutangaza kuwasimamisha mwenyekiti wa chama hicho ndugu James Mbatia na makamu mwenyekiti wake kwa upande wa Tanzania Bara, kamati kuu ya halmashauri kuu taifa ya chama hicho imekutana na kutoa maazimio manne ikiwemo kuwasimamisha nafasi za uongozi makamu mwenyekiti Zanzibar Abdul Hamidi, mweka hazina Suzani Masele na naibu katibu mkuu Zanzibar Amel Mshindani. Akisoma maazimio ya kikao cha kamati kuu ya chama hicho iliyokutana katika ukumbi wa Msimbazi Center, mwenyekiti wa baraza la wadhamini la chama hicho Mohamed Tibanyendela amesema wamewasimamisha viongozi hao watatu hadi pale halmashauri kuu itakapokutana. Tibanyendela amesema maazimio mengine ni kutotambua mkutano wa halmashauri kuu iliyofanyika Mei 21 kutokana na kutokuwepo kwa mujibu wa katiba. Pia amesema kamati kuu imelaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuingilia migogoro ya chama na tayari wameshaandikia barua pamoja na mamlaka yake ya uteuzi. Azimio jingine ni kutotambua bodi ya wadhamini iliyoteuliwa, kwani bodi ipo kihalali na inaendelea kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hii ni taarifa ambapo chama cha NCCR Mageuzi kimegubikwa na kile kitu cha sitofahamu, na hatua hii imekuja siku chache baada ya chama hicho kutangaza kuwa wamemsimamisha mwenyekiti wa chama hicho na makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Bara. Jina langu mimi naitwa Billy Daima. Hii ni Mandai Online TV.